Ndugu wanahabari na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, tumeitana leo asubuhi ya tarehe 20 mwezi wa 10 2023 kuja kuzungumza nanyi masuala machache hasa ambayo yalishawahi kutokea na ambayo yanaendelea kutokea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jambo la kwanza, tutazungumzia kuhusu taarifa na maendeleo ya ujenzi wa soko la Kariakoo na hatua zake. Lakini jambo la pili, tutazungumzia moto ambao ulitokea maeneo ya Kariakoo tarehe 7 ya mwezi wa 10 2023. Na jambo la tatu tutazungumzia hali ya mvua za El Nino, na jambo la nne tutazungumzia shirika la maendeleo la jiji la Dar es Salaam kwa kifupi linaloitwa DDC. Ndugu waandishi wa habari, naomba nitoe taarifa fupi kuhusu uchunguzi wa tukio la moto lililotokea katika eneo la Mnadani Kariakoo mnamo Oktoba 2023. Kamati ya uchunguzi, ndugu zangu, iliundwa na ofisi ya mkuu wa mkoa na mimi, ambayo ilikuwa na zaidi ya watu 7 na ambayo niliipa jukumu la siku 7 kuhakikisha wanakamilisha angalau hatua za awali za uchunguzi wa chanzo cha moto huo. Kufuatia uchunguzi huo wa kamati, kamati imebaini kwamba moto huo haikuwa ajali bali ilikuwa ni hujuma ndani ya wafanyabiashara wenyewe, na moto huo ulianzia katika eneo la Mnadani Kariakoo, ambayo kwa kifupi huitwa au kwa lugha nyingine huitwa the Kariakoo Auction Mart. Maelezo haya yote yamebainika katika baadhi ya CCTV au kamera za CCTV ambazo zilikuwa pembezoni wakati moto unaanza taratibu kabla hujaingia kwenye majengo mengine. Wafanyabiashara wa awali walieleza kwamba moto huo ulisababishwa na jenereta ambalo lilikuwa pembezoni kidogo mwa eneo hili la Kariakoo Auction Mart. Lakini uchunguzi wote umebaini kwamba jenereta hilo ni zima, linafanya kazi, halikuungua na wala hakikuwa chanzo cha moto huo. Na kwa mantikio, aidha, kamati imetoa ushauri na mapendekezo kama ifuatavyo kwa wafanyabiashara. Jambo la kwanza, wafanyabiashara wa vyuma chakavu yapaswa sasa kutafutiwa eneo jingine mbadala na si eneo lile kwa sasa ambalo limeonyesha wazi kwamba kama itakuja kutokea moto basi madhara yake yanaweza kuwa ni makubwa zaidi. Halmashauri pia kusimamia sheria zinazoelekeza upangaji wa miji na majengo, kwa mfano kuacha njia za wazi za dharura baina ya jengo moja na jengo jingine, ili kama anatokea majanga haya basi mambo yaweze kusuluhishwa kirahisi. Na jambo la tatu, BRELA ifanye mapitio ya kampuni ya The Kariakoo Auction Mart Company Limited ili pia kuweza kujua uhalali wa wamiliki, na kama itakuja kubaini kwamba mpaka sasa hakuna mmiliki halali, eneo hilo litakuwa chini ya udhibiti wa serikali mpaka hapo tutakapopata majibu mazuri ya kisheria. Naomba pia kusisitiza kwamba sambamba na madhara mengine ambayo yametokea katika eneo hilo, ni wazi usiopingika kwamba wafanyabiashara zaidi ya 550 walipata madhara katika maduka yao ambayo hatua za awali imebainisha walikuwapo katika majengo ambayo yalishika moto. Ifahamike kuwa uchunguzi huu umehusisha ukaguzi wa eneo la tukio, kufanya mahojiano ya kina na mashuhuda, wamiliki wa majengo yanayozunguka eneo hilo, wafanyabiashara, walinzi wa zamu wa eneo hilo pamoja na maafisa wa zamu waliokuwa wakishiriki kwa pamoja kama sehemu ya lindo ya maeneo hayo, lakini pamoja sasa na kuzichunguza kamera zote ambazo zilikuwa zimezunguka kuanzia benki ya Baroda katika jengo linalomilikiwa na Bwana Rubea pamoja na maeneo mengineyo ambayo yalikuwa yanazunguka maeneo haya ya The Kariakoo Auction Mart. Kwa mantiki hiyo, na vielekeza vyombo vyote sasa vinavyoshughulika na masuala yote yanayohusiana na uvunjifu wa sheria viweze sasa kuanza kazi yake mara moja ili kuweza kuwabaini watu wote ambao walifanya hivyo na mwisho kusababisha hasara kubwa. Na nitoe wito pia kwa wafanyabiashara wengine wote wa maeneo si tu ya Kariakoo kwamba si sahihi hata kidogo kufanya vitendo vya hujuma ambavyo vinaweza vikasababisha madhara na athari kubwa kwa wananchi wengineo ambao hawana hatia ama na migogoro ama na jambo jingine tofauti na migogoro. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado anakusudia kuendelea kuboresha mazingira ya wafanyabiashara nchini, lakini ikiwa ni pamoja pia na kuendelea kuboresha mazingira rafiki ya ufanyaji wa biashara katika maeneo ya Kariakoo.